Mume na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu inda Muslim, asema idha daa ar-rajulu imra'atahu, pindi mume atakapomuita mkewe ila firashihi, katika ile sehemu yake ya kitanda, sehemu ya kulala, faabat alayhi, akamkatalia yule mwanamke, akamkatalia mumewe. Mtume salama anasema la'natha almalaikatu hatta tusbiha, malaika watamlani mpaka asubuhi. Na hili jambo haliko kwa upande wa mume, na hivi Allah ndivyo alivyojalia, ni kutokana na maumbile, yani maumbile ndio yako hivyo, na Allah akaweka sheria hii. Yawezekana mume ikawa akahitajiwa na mke, lakini mume akawa hayuko tayari kwa muda ule pale, sio kwa makusudi, hayuko tayari yani katika ile hali, basi mke atakikana aelewe, lakini pia mume haingii katika laana. Lakini mke sasa itakapokuwa ametakiwa na mumewe, ni mamoja yuko tayari au hayuko tayari, kwa maumbile ya mwanaume, mwanamke atakikana amwitikie mumewe. Huu ndio utaratibu wa Uislamu. Leo tukizitaja haki ziko nyingi sana, sio tendo la ndoa peke yake, haki nyingi sana, lakini miongoni mwa haki ambazo zinatengeneza akili sawa sawa, kama anavyosema Ibn al-Qayyim, ni suala la tendo la ndoa. Sasa ikiwa hali na kuruhusu, oa, na kuchelewa sana kuoa pia kuna madhara yake. Ikiwa Allah atakukadiria ukapata watoto alafu ukachelewa kuoa ukapata watoto, yani ukachelewa kuoa ukaoa alafu ukapata watoto umri mkubwa, kuna madhara. Na haya upatilizo utayaona katika masala ya tarbia, masala ya malezi. Watu wengi katika nukta ya malezi, yani mtoto wa kwanza anampata na miaka 35, ndio mtoto wa kwanza anampata, au 40, yani yeye kachelewa kuoa huyo ndio anapata mtoto wa kwanza. Mtoto akifikisha miaka 15, yani miaka mingapi huyo? Ameoa na miaka 40, yani anapata mtoto wa miaka 40, ana miaka mingapi huyo? 55. Atamweza huyo? Huyu miaka 15 atampeleka huyo kwamba bana ufanye hiki, amkataze, amwamrishe. Kwa sababu katika masala ya tarbia, masala ya malezi hayaishii tu katika utoto udogo, la. Malezi wanachuoni wanaeleza na kuelekeza ya kwamba masala ya tarbia yanakwenda mpaka katika umri wa bulugh. Kuna ule umri wa utoto mdogo, alafu kuna umri wa kuanza kumwelekeza mtoto, unamfundisha vitu. Na haya ndio utapokipatiza katika upande wa malezi. Kuna baadhi ya wazazi ambao akili zao ni maatuhu, zimepinda hivi, hawajielewi. Yani mtoto ni mdogo, pengine katoto kana mwaka au kana miezi 6, kanalia kadogo, kanalia kweli kweli katoto. Wewe leo wewe unalialia nini hapa? Pumbavu kabisa. Anaelewa upumbavu huyu au upumbavu ni wewe? Hivi unaujua umri wa kupigwa? Huyu bado kulia kwake ndio maisha yake. Enda naye hivyo hivyo, mbebeze. Wewe umetaka mke, ndio hii sasa hii. Kama ungetaka hivyo ungemuoa bibi ambaye hazai kabisa. Sasa kuna watu katika masala ya malezi, anapata mtoto ana miaka 50, ndio mtoto wa kwanza mdogo. Allah amekukadiria hivyo, lakini sio kwa sababu ya kuoa. Ukachelewa kuoa, ukapata yule mtoto mdogo una miaka 50 wewe. Yule mtoto akikua miaka 3, 4, 5, atafanya upumbavu huyu, utomwambia. Akikataa sasa, baba acha mtoto wangu, njoo njoo baba, njoo njoo njoo. Atakojolea vikombe huyu, Kama hutomsimamia lazima aambiwe. Kwa hiyo kuna ule umri ambao wewe utakikana sasa uanze kumuonya, akatazwe mpaka inafikia ule umri wa kukaa naye, ashakuwa. Ifikia wakati unamwambia kaa, kama haelewi na wewe una ubavu, utamfungia ndani, utamwambia leo nakunyoosha humu leo, anyoke. Lakini sio kama jinsi baadhi ya wazazi, yani malezi yao tokea mtoto akiwa mdogo anakuwa halelewi katika malezi ya tarbia, anafikia yani tarbia ambayo ilikuwa sahihi, anafikia hatua ameshakuwa kijana miaka 15, 17, mzazi ndo anaanza sasa, nasema hivi, hapa hutokula hapa, ukatafute pakula. Hakuna malezi ya sampuli hiyo. Huyu atakula huyu, hujamsaidia. Kwa lazima msimamie. Kuna ule umri wa kutiwa fimbo, atatiwa fimbo. Kuna umri wa kubembeleza, atalia, mtakesha, kesheni, bembelezeni. Si mlikuwa mkiomba dua nyinyi, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, si ndio hiki? Kwa lazima tuwe na malezi ambayo pia yaliyokuwa sahihi. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni hao wanawake sehemu za kitanda, sehemu za kulala. Qala Ali ibn Abi Talha, anasema Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema alhujuranu huwa, kuhama nako ni kupi? Allah aliposema wahjuruhunna fil madaji'i, Ibn Abbas anasema an la yujami'aha wa yudaji'aha, asimuingilie yule mwanamke na wala asilale naye yule mwanamke, ala firashiha, juu ya kile kitanda chake, wayuwalliha dhahrahu, ambadilishie mgongo, ampe mgongo. Kwa hiyo atampa mgongo. Sheria hiyo, haya lazima tuyafahamu. Kwa mujibu wa sheria, mwanamke anapoonekana ni nashiza, mwanamke anakuwa juu ya mumewe, hana adabu. Kuna baadhi ya wanawake hawana adabu kwa waume zao, lakini pia tatizo lingine linakuja, kuna baadhi ya wazazi hawajitambui, analetewa mashtaka ya binti yake, yeye badala ya kusema hebu tukae tulimalize, anaweza akamwambia binti yake, anakwambiaje, njoo ukae hapa, utakula utalala. Haya ndio malengo ya kuoana. Malengo ya kuoana sio kula wala kulala. Wewe una mama yake huyu, hatujaona kwamba mama yake akarudi kwao, lakini kwa nini usikae ukarekebisha haya? Ukiletewa kesi basi kubali. Lakini pia shida nyingine, waoaji wa zama hizi wengi wana matatizo. Wakitaka kuoa wanawatafuta maustadhi, mashehe, walimu, wataoa, jambo lao itasimamiwa, itafanywa kadha. Pakitokea mizozo wanafanya maamuzi yao wao kama wao, hawana nafasi ya kusema tuwaite wale ambao tuliwashirikisha mwanzo kabla hili jambo. Hili jambo si la sawa. Kwa hiyo sawa sawa ni kuwatafuta wale ambao uliwashirikisha mwanzoni. Kwa hiyo tusiende tu mambo tukawa tunayapeleka kana kwamba hatuna mwongozo. Dini yetu ina mwongozo. Kwa hiyo pia kuna kitu ya kwamba panapotokea mzozo baina ya mke na mume, suala la mwanaume kukasirika akamkasirikia mkewe, hili ni jambo na ni utaratibu wa Uislamu. Lengo mwanamke arudi katika msingi wa dini ikiwa amekukosea. Lakini usione tabia tu za kununa. Wapo wanaume hao, anuna tu, akiingia ndani kanuna. Vipi? Usiniulize mimi na mambo yangu. Hao ni matatizo. Huyu si ndio mwenzi huyu? Allah ashasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah si ndio kajalia hayo mambo. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za kuwepo Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, kukuumbieni Allah kutokana na nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha. Hao wanawake hao wana mambo Mkatulizana kwayo. Wanawake wana mambo. Miongoni mwa mambo kauli zao. Mwanamke akiwa na kauli ya kueleweka, ana kauli nzuri, ni siri hii, lakini wanawake msimwambie mmeo. Hii ni siri nakupa wewe mwanamke. Hakuna bwege asilimia kubwa kama wanaume. Sio matusi haya, hii sifa. Mwanaume ikiwa mwanamke atasimama hivi, akasimama katika toa, akasimama katika ibada, akamsikiliza mumewe, mume hana cha kufanya. Yaani kuna siku mwanaume atavua kanzu akiweka pale, akikuta mule hela, mule kuna hela, chukua tu hizo utatumia. Hajui shilingi ngapi wala tuhesabu. Tayari huyu shammaliza. Lakini mwanamke akiwa juu ya mumewe hataona hata chenchi. Na akipewa 500 mume atakuja atauliza chenchi yangu. Lazima atauliza. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya vitu mume akiingia ndani yatakikana apate utulivu, lakini akiingia ndani hakuna utulivu, hakuna maneno mazuri. Na hili pia yatakikana lipatikane pande zote mbili. Yaani sisi wanaume lazima tuwe na kauli nzuri kwa wake zetu, na tujue kwamba wake zetu wana mambo, wake zetu wana majukumu, kama alivyosema Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala, ya kwamba mwanamke ikiwa anakulelea watoto wako, anasimamia watoto wako, anawaelekeza kama watoto wa kike katika masala ya hijab, na yeye mwenyewe anajitahidi kufanya ibada, lakini ana madhaifu, mapungufu machache, anasema haya mapungufu yake, basi wewe yatakikana usiyapatilize sana, nenda naye atabadilika, ana kheri huyu. Usimjalie mwanamke ni kama mwanaume kwamba kakamilika hivi. Tumeshaeleza kwamba wanawake hakuna waliokamilika isipokuwa watatu. Sasa mkeo yumo, kwa lazima hayo uyajue. Cha msingi yatakikana ujue mapungufu yao. Mwanamke, Mtume salama anasema wanawake wana tabia ambazo ni nzuri na wana tabia ambazo ni mbaya. Ikiwa inkariha minha khulqan radhiya minha akhar, ikiwa utachukia tabia fulani, kuna tabia utaipenda wewe. Zipo tabia zake. Kwanza anakupikia, ni msafi, anakusimamia watoto wako, wewe mwenyewe anakuheshimu. Kwa yale mapungufu yake lazima ujue, na hakuna aliyekamilika. Sisi tuna mapungufu yetu na wao wana mapungufu yao. Wakadhalika qala ghairu wahidin, akasema zaidi ya mmoja. Wazada akharun, na wengine wakazidisha wakasema minhum as-Suddi wadh-Dhahhak, kadhalika ad-Dhahhak wa Ikrima Ibn Abbas, kadhalika Ibn Abbas fi riwaya, katika riwaya anasema wala yukallimuha, wala asimsemeshe yule mwanamke. Miongoni mwa mambo ambayo ukimuona mwanamke anafanya uasi, moja katika mambo ambayo atakikana umfundishe adabu, usimsemeshe. Maadhalika wala yuhadithuha, wala asizungumze naye, siseme naye, asizungumze naye. Waqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la tuudhi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-ain. Mtume salama anasema hatomuudhi mke kumuudhi mumewe katika dunia isipokuwa atasema mkewe katika wale wake wa peponi wale hurul ain, hurul ain. La tuudhihi, usimuudhi huyu. Qatalaki llahu, Allah akuangamize ikiwa utaendelea na msimamo huo. Fa innama huwa indaki dakhilun, hakika hapana vingine, huyu kwako wewe ni mndani wako, ni mtu wa ndani yako. Na imekuja nasilun, kwa maana wewe ndio unashukia pale, ni mgeni wake. Wewe huyu ndio mgeni wako huyu. Kisha Kusema mahurul ain ya kwamba yushiku an yufarikaki ilaina, ya kurubia akafarikiana na wewe akaja kwetu, muda si mrefu huyu mume ataondoka duniani. Akiondoka duniani atakutana na sisi. Hii ni dua au ni maneno ambayo wanayasema mahurul ain, wanawake ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu wa peponi. Hii ni hadithi ya Muadh bin Jabal, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Qala Sheikh al-Albani rahimahullah fi al-hadith, katika hadithi hii anasema kama tara, kama unavyoona, indharu zawjati almu'dhiyati, onyo kwa wanawake ambao wenye kuwaudhi waume zao. Sheikh Albani anasema maneno hayo. Waqala Ali ibn Abi Talha aidan, na akasema pia Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ya'idhuha fa in hiya qabilat, mume atampa mauidha mke ikiwa ni mwenye kupokea kukubali, wa illa hajaraha fil madja'i, na kama sivyo basi yule mume atamuhama mke sehemu ya kulala. Wala yukallimuha, na wala, sikilizeni vizuri hapo, wala yukallimuha, na haya pia ndio yanawahusu wanawake hapa, nukta hii, wanawake wote yanawahusu haya. Wala yukallimuha, na wala asimsemeshe, min ghairi an yadhara nikahaha, pasina yule mwanaume kuacha tendo la ndoa. Swali la kuuliza, yani wewe umekwazana na mkeo alafu ikawa humsemeshi, alafu ukamuhitajia, atakuelewa? Atakuelewa? Au hamjaoa umu? Bwana, waona umeoa kina Abu Fudhili na wengine Abu Dauda, atakuelewa? Isipokuwa akiwa ana dini, kwa maana ya dini, atajua kwamba hii ni haki ya mume, haki yake, na atajua kwamba amenifanyia hili ili mimi nirudi, atajirudi. Lakini pia kitu kingine, jambo hili wataka kumpa adabu, kumfanyia adabu mkeo, basi na wewe mwenyewe uwe umejipanga. Kama unamuona huyu mke pengine haeleweki, alafu wewe una mke mmoja tu, lazima utakuwa mpole. Na haya pia ni madhara ya kubakia na mke mmoja tu, mpaka mnafanana sauti hapo hapo, Abu fulani Ambiwa mwalimu yupo, ndio mimi shehe. Ndio mimi nilijua ahali yako. Hivi ndivyo inavyokuwa. Lakini ukiwa na wake wawili watatu, sauti inabakia ya kiume. Chunguza, mkikaa muda mrefu hivi, yani mtaiga na sauti. Hivyo ndivyo inavyokuwa, kwa sababu muda wote mko na yeye, yani ni hivyo. Sasa kuna faida ya kuwa na wake wawili watatu. Umevurugwa huku, utatulia huku, lakini huyu haki zake usiache kumpa. Huu ndio utaratibu wa Uislamu. Allahu almusta'an. Akasema Ibn Abbas, wala yukallimuha, na wala simsemeshe, min ghairi an yadhara, pasina kuacha, nikahaha, le suala la tendo la ndoa, wadhalika alaiha shadidun, na hilo kwake ni gumu kwa huyo mwanamke, lakini kwa mwanamke ambaye mwenye dini. Akasema Mtume za salama, ad-dunya mata'un, dunia ni sehemu ya starehe, sehemu ya starehe. Wa khairu mata'i dunya, na bora ya starehe ya dunia, Almar'atu saliha, kupata mke mwema. Mke mwema, ukipata mke mwema wewe, basi wewe uko katika starehe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura An-Nisa aya 77, qul mata'u dunya qalil, sema waambie starehe ya dunia ni ndogo sana. Hii starehe ya dunia ndogo sana. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ni bora kwa yule ambaye mwenye kumcha Allah. Wala tudhlamuna fatila, na wala hawatodhulumiwa siku ya Kiyama. Fatila ni ile kamba inapatikana katikati ya kokwa la tende lile, kuna kijinyuzi fulani pale, yani udogo ule wembamba ule pale, hautodhulumiwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu unachokifanya utalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dunia hii ni sehemu ya starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Hadithi yapokea akhrajahu Muslim. Ndio Mtume salama akasema tunkahu almar'atu li arba'i, kawaida mwanamke huolewa kwa mambo manne. Ni kawaida kwamba hivi ndivyo watu wanavyooa. Tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza Mtume akalitaja sallallahu alaihi wasallam, limaliha, anaolewa kwa mali yake. Yani wapo watu wanataka mke mwenye mali, ima na mali au kwao wanamiliki mali, ima mali yake au ya baba yake. Anajua nikipita hapa nitaibuka mimi, nitatoka, kama wenyewe wanavyosema kwamba ndio maisha imeshatoka hivi. Kwa hiyo wapo hao. Kadhalika walihasabiha, na wengine wakaoa kwa ukoo wake, kwamba huyu ukoo wake ni mkubwa, ukoo wake ni maarufu, watu wanafahamika hapa. Kwa hiyo akamuoa kwa sababu hiyo, na anajua kwamba nikioa huyu, nikiingia kwenye familia hii nitajulikana mimi, kwa atakajulikana katika umma. Kwa hiyo wapo wanaoa mke kwa sababu hiyo. Kadhalika walijamaliha, na wapo wanaoa kwa uzuri wake, kwamba anaangalia ule uzuri, haangalii kingine chochote, anaoa kwa sababu ya uzuri. Na jambo la nne, walidiniha, na pia wapo wanaoa kwa sababu ya dini. Mtume akasema fadhfaru bidhati din tarbati yadaka, mpate mwenye dini. Ukimkosa mwanamke mwenye dini, mikono yako itaruka patupu, utaangukia mchanga, utaangamia. Kwa hiyo mpate mwanamke ambaye mwenye dini. Dini sio ile ambayo tumeizoea. Mwanamke ana dini. Dini ipi? Kwamba kila Ijumaa yuko msikitini, ana dini kweli huyu? Au mwenyewe akikaa kafunika kichwa, shingo yuko wazi, ambia haijawahi kuonekana unywele huyu. Hii ndio dini ya watu wa mitaani, sio dini hiyo. Kwa hiyo mpate mwenye dini, ni mfumo wa maisha, awe katika utaratibu wa dini, na sio mwanamke unaoa kama vile fisi ukamvalisha ngozi ya mbuzi, lakini utamjua kwa mtembeo. Akitembea tu unajua lifisi hilo, hapa mna si mbuzi huyu. Sasa wewe unamchukua mwanamke, unamtoa baa, unamvalisha hijab, iko siku utakuja kusikia harufu ya pombe ndani huko. Hatusemi kwamba wabadiliki, wanabadilika, lakini mpate mwenye dini. Lakini pia na wewe mwenyewe uwe katika dini, sio suala la kumtaka mwenye dini. Leo ukipatiliza watu wengi, wanawake wamechoka, wanaume wamechoka. Wanaume wengi leo wanakuambia nataka nipate mwanamke mwenye dini, lakini yeye hana dini. Wanawake wa mitaani wamechoka, nakwambia nimpate ustazi. Mbona uswali wewe? Mbona uvai hijabu wewe? Huyo ustazi gani huyo? Labda ustazi mwenye akili kama yako, lakini ustazi mwenye kujitambua hawezi kuingia pale. Kwa hiyo mpate mwanamke mwenye dini. Mtume salama akataja mambo manne.
Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mali. Kuna watu wanaangalia mali, mali tu. Kuna mali pale, anaoa pale pale. Kwa hiyo watu waangalie uzuri wala kitu gani, mali tu. Hata akivurugwa na mke, tulia, nataka mali ile. Anachoangalia yeye. Na kuna mwingine anaangalia ukoo, mwingine anaangalia uzuri. Na hili ndio wengi pia watu wamefeli hapa. Suala la kutazama uzuri. Uzuri kama uzuri unapotea, na uzuri una mwisho. Lakini dini haina mwisho mpaka kaburini. Dini. Lakini unaweza ukachagua mwanamke mzuri. Sikwambii ukaoe mwanamke na sura kama mpapai. Sikwambii hivyo. Mchague mwanamke ambaye nafsi yako itaburudika kama Mtume anavyosema. Ukimtazama nafsi inafanyaje? Lakini pia usije ukatafuta mwanamke wakagua kama vile gwaride. Yaani wewe, kuna watu wa sampuli hiyo. Anaweza akaenda mwanamke kwanza akamtazama, bado. Akatoka akaenda Mwanza, bado huyu. Masasi, bado huyu. Wewe wataka wanawake wapi? Peponi? Basi omba kufa. Ikiwa wanawake hapa duniani wote wanasema bado, omba ufe ukawapate hao, lakini swali. Kwa hiyo suala la kutaka mwanamke mwenye dini, wewe mwenyewe uwe una dini. Suala la kumtaka mwanaume mwenye dini, wewe mwenyewe mwanamke uwe una dini. Sio suala la kuingia ndani watu waanze kuminyana, swala haiswaliwi, hijabu hakuna, malezi ovyo, hakuna jambo hilo, hatuwezi kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ewe nabii, sema waambie wakezo na mabinti zako na wake wa Waislamu, mke wako mke wangu, binti zako mabinti zangu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, washushe shungi zao mpaka chini. Sheria ya Allah ni lazima mwanamke wa Kiislamu avae hijab, si kwa kulazimishwa, la, avae hijab. Lakini sheria hii au jambo hili, hukumu hii ya masala ya hijab inaanza kwa wanaume. Jambo hili linawajibikia wanaume kulisimamia na kujua hijabu ya kisheria ni ipi. Leo wanawake wangapi wanavaa hijabu ya kisheria? Wangapi? Wewe umuone mkeo anavyovaa. Leo patiliza mahijabu ya wanawake wengi. Leo mahijabu yamekuwa ni mambo ya show. Yaani mwanamke anashona hijabu alafu ina vyeo, koplo, meja, sergeant, kaweka mavyeo kama vile kanzu zilivyo. Wanataka hivyo, na wanawake wanapenda mambo haya. Hayafai haya mahijabu kwa sababu zina shubha hizi. Kwa lazima wanawake waambiwe, wewe ndio msimamie mkeo, msisubirie mashekhe na maustadhi waseme. Anza mwenyewe nyumbani kwako, kaa na mke wako mwambie. Nataka niseme maneno machache hapa, sababu muda umeisha, mshakula zaidi ya saa hapa. Katika mwaka 1800, 1900 alikuja mustashriq kutoka katika nchi za kimagharibi, na hii ni kawaida. Mustashriqun wanatoka huko katika nchi zao wanakuja katika nchi za mashariki kwa lengo la kuusoma Uislamu. Alafu akishausoma ule Uislamu, lengo lao ni kupotosha jamii, umma. Bali wakati mwingine wanakuwa wanapeana miongozo fulani. Ukitaka kufanya hivi, ukitaka kuharibu kitu fulani, basi pita katika njia hii. Huyu mustashriq baada ya kuusoma Uislamu akaandika maneno haya ambayo ndio nataka niamalizie haya maneno. Aliandika maneno haya akasema, idha aradta an tahdima hadhara al-umma, utakapotaka wewe kuangamiza, kubomoa Tamaduni za watu, mwenendo, maendeleo ya watu, ili uweze kuyabomoa mambo haya, fahunaka thalathu wasail, kuna njia tatu. Akatoa njia tatu hizi. Njia ya kwanza akasema hadimul usra, ili ufanikiwe, jambo la kwanza kabisa bomoa familia. Familia utaibomoaje? Akasema jambo la pili, hadimu taalim, bomoa mitaala ya elimu, kwamba ifikie wakati watu wasisome dini yao, wawepo tu. Jambo la pili. La tatu, asqitul quduwati wal marji'iyat, poromosha wale ambao wanastahiki kuigwa, kadhalika watu wanawarejea, waporomoshe hawa. Ukiwaporomosha hawa, basi jamii utaiangusha wewe. Alafu akatoa maelezo ni machache kabisa, lakini ni mazito. Akasema walikaitahdima al-usra, ili sasa uweze kubomoa familia, alaika bitaghyiri dauli al-ummi, basi lazimiana wewe na daula ya mama, pambana wewe, lazimiana na kupoteza zile sifa za mama. Mwanamke apoteze sifa yake, ij'alha tahjal biwasfiha rabbatil bait, kwamba ifikie wakati mwanamke aone haya kusema kwamba mimi ni mama wa nyumbani, mimi ni mama ninayesimamia familia. Yani mwanamke akikutana na wanawake wenzake wakimuuliza unafanya kazi gani wewe, aseme mimi nipo nipo tu. Analea watoto, amesimama kwenye ibada, lakini akiulizwa aseme mimi nipo nipo tu. Kwa maana gani? Yani anaona haya kusema mimi ni mama wa nyumbani, nalea watoto. Na hali ya kuwa mwanamke anapolelewa katika misingi ya dini na mume akamlea, akaendeleza malezi yale, akamlea yule mwanamke katika misingi ya sawasawa, bila shaka tutatoa kitu ambacho kilichokuwa safi kabisa. Tutatoa watoto mule malezi ambayo ndiyo baada ya muda tutapata viongozi wa dini, tutapata viongozi wa nchi, kwa sababu nchi inahitajia viongozi ambao waliosimama sawasawa, viongozi ambao ni waadilifu, viongozi wa kweli. Lakini panapokuwa mama hana malezi, mama anapoolewa hana malezi ya dini, kaokotwa kuokotwa, bila shaka huyu mama akizaa watoto, watoto watakuwa ni machokoraa, hawana mwongozo. Ndio wale watoto ambao baada ya muda wakipata madaraka wanakuwa ni majambazi, wanakuwa ni mafisadi. Kwa sababu gani? Ni watu ambao hawana imani. Kwa hiyo mjalie, mfanye mama aone haya. Kama leo wanawake wengi, mwanamke kasimama katika dini, anafanya twaa, anamtii Allah, anamtii mumewe, analea watoto, lakini kisa tu eti hafanyi kazi, haendi ofisini, hauzi dukani, ukimuuliza anakuambia mimi nipo nipo tu, nimesoma lakini toka nimeolewa yani nipo tu. Hapa sasa anaanza kuwalea watoto wake katika misingi mibovu. Atawalea watoto katika misingi ya kutafuta mume ambaye tajiri, hana dini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba idha atakum man tardhauna dinahu wa khulquhu fazawijuhu, ana dini yake mwozesheni. Na ndio utaona pia panapatikana pale mama na wale watoto katika misingi ya kumuasi baba yao. Watoto wanakuwa hawana adabu, wanamdharau baba yao. Kwa nini? Kwa sababu ya misingi ya kipato. Baba hana kipato, yeye anasema nimeolewa tu hapo, kwa mimi sikubali watoto wangu wakawa na maisha kama haya, yani maisha ya dini. Mama hataki watoto wake wakaishi maisha hayo. Na ndio maana ukipatiliza utaona wanawake wengi katika nukta hii, wallahi wanafeli wanawake wengi. Yeye kasimama katika dini, lakini mlee binti yako katika misingi ya dini. Huyu binti yako atakikana akae nafasi yako wewe. Lakini Kwa sababu wengi wanakuwa hawana nia zao dini, nia zao ni dunia, wanawapindisha watoto katika misingi ya sawa. Jambo lingine akalisema, walikaitahdima taalimi, ili ubomoe masala ya mitaala ya elimu. Alaika bilmuallimi, basi lazimiana na mwalimu. La taj'al lahu ahmiyata, usimjalie, usimpe umuhimu mwalimu. Waqallil min makanatihi, dogesha nafasi yake. Mwalimu wa dini mdogeshe nafasi yake, hata yahtakirahu tulabu, mpaka ifikie wakati wanafunzi wa mdharau. Haya yapo katika mujtama wa Kiislamu. Leo watu wanaosoma dini hawathaminiwi, hata baadhi ya wazazi. Unakuta mzazi ana nafasi, ana uwezo, lakini suala la kusema amsomeshe kijana wake dini hana muda huo. Atakwambia sina pesa mimi, utasoma dini baadaye utakuwa mganga tu. Wanasema maneno hayo. Mtoto wa kike hasomeshwi dini, wala hawana muda huo. Lakini katika masala ya dunia mzazi atatoa gharama zozote, kama shamba atauza, gari atauza, lakini mtoto wake asome dunia. Nini lengo? Baada ya muda kitarudi. Haya ndiyo wengi tunayatazama, hatutazami mtazamo wa baada ya pale. Baada ya dunia kuna nini? Tunafeli hapa. Mwalimu wa dini hana thamani. Leo ni watu wangapi ambao tunawathamini walimu wa dini, tukajua kwamba hawa ni watu ambao wanasomesha dini? Wewe una kipato, wewe una pesa yako, wewe una mali. Markazi gani ambayo ulikaa ukatafakari wewe, ukaipima ukasema kwamba hii inatakikana ipelekwe mbele, hapa kuna walimu, hawa walimu wanaishije? Haya ni mambo ambayo kila mmoja lazima atazame, lakini ni fikra za makafiri wakaziingiza, zikaingizwa hizo, zikapenyeshwa, lazima ingie Waislamu. Leo Waislamu dini yao wenyewe hawaithamini wala hawajali, na wala hawajali watu wa dini. Ukiwatazama shakili zao, dhahiri zao ni kana kwamba watu wa dini, lakini wallahi tumche Allah. Hasa mliokuwa na vipato, mcheni Allah, mtaulizwa mbele ya Allah, mtaulizwa mali mlizonazo. Mmo humu baadhi yenu hawa ambao hawapo watasikia sauti hii, tumche Allah, tumcheni Allah. Watoto vijana wanajitoa wallahi. Leo ukitazama neema hii, natolea mfano markazi yetu hii, wakati inaanza 2000 ngapi shehe? 7 2007 tumeanza kusoma, tulikuwa watu kama 30 hapa tunasoma, tunasomea pale hapo watu 30, ukiwa na share hapa. Ukiangalia sasa kilichokuwa kinakuja kusoma, kinacholetwa kuja kusoma ni vijana ambao walikuwa wanaletwa, wengi wao hawana adabu, wavuta bangi ndio walikuwa wanaletwa, na wakawa wanatusumbua sana hapa, ikawa mpaka mboko tunawatia mboko hapa, hawana adabu. Lakini ukitazama msingi ni nani? Mzazi. Wazazi walikuwa hawaoni thamani ya watu kusoma dini, mpaka imepigwa mbiu hii, imeeleweka leo alhamdulillah. Vijana wenyewe wanatoka wanakuja kusoma wenyewe, wanaamua kusoma, kuja kukaa na kusoma. Hii ni kheri kubwa, na Allah alipe kheri na Allah awathibitishe katika hili. Sasa wewe ambaye mwenye chako Allah akakuruzuku, watazama vipi hili swala? Watoa juhudi gani? Kwamba wapo watu ambao wanasimamia markaz, wewe unasimamia vipi? Si jambo la kusema kwamba unajua kuna watu wana maneno haya kwamba ukimwambia bana kuna kheri pale unataka tuifanye, mtu anakuambia lakini mimi kule kwangu najenga, kule kwangu na mimi najenga. Sasa hawa ambao kule kwao hawana mtu mwenye mali watajenga kutumia nini? Alafu ukiweka mazingira hayo, hawa wanaofanya dawa na wao wakasema wanafanya dawa kwao, dawa itaenda? Tuweni wa kweli katika hili, dawa haiwezi kwenda. Lazima tuambiane, idha sakattu ana wa sakatta anta fakaifa ya'rifu aljahilu baina sahihi wa saqimi. Mimi nikinyamaza na wewe kinyamaza, mjinga atajuaje? Sasa nyinyi ambao mna vipato, hebu fungukeni na hizo mali mlizopewa, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Umri ni mdogo sana, na usitegemee kwamba mimi nitatafuta muda mwingine wa kuongea na wewe. Nasema hapa hapa namaliza. Leo wanafunzi wanawadharau walimu. Kwa nini? Kwa sababu ni misingi imepandikizwa kule na makufari, kwamba wanafunzi wamdharau mwalimu wao. Lakini huyu ndo anakuelekeza akhera yako wewe.
Yaani wewe una mali au huna mali, huyo ambaye aliyesoma dini akikaa akiongea maneno ndio anatengeneza moyo wako na ndio salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake ni hasara kubwa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri katika tuliyosema, yao yenye kufika katika nyoyo zetu. JAZAKUMULLAHU KHAIRAH.